Fungua kitabu cha Isaya 55. Tunasoma mstari wa 10 na 11. Maana kama vile mvua ishukavyo na theluji kutoka mbinguni, wala hairudi huko, bali huinyeshea ardhi na kuizalisha na kuichipuza, ikampa mtu apandaye mbegu na mtu alaye chakula. 11, sikiliza vizuri. Anasema ndivyo litakavyokuwa neno langu. Mtu yeyote anapoamua kulipokea neno la Mungu kwa makusudi ndani ya moyo wake, linao uwezo wa kugeuza maisha tasa yakawa ni maisha yenye kuzaa matunda. Neno hili hili la kawaida kabisa kwa mtazamo wa macho na kimaelezo, ndani yake linafananishwa na mvua ambayo inaonyesha mahali pakavu, ardhi iliyokosa maji inakera hata kuiangalia. Neno la Mungu linapomea kwenye ardhi ya maisha yako, linakufanya hata kama ulikuwa umefubaa, unang'aa na unakuwa wa kutamanika na wa kuonekana. Neno la Mungu lina uwezo wa kugeuza hali ya uzubaifu ndani ya maisha yako na kukufanya kuwa mtu uliyechangamka. Neno la Mungu linaondoa ukame kwenye maisha na kufanya maisha yakawa ni maisha yenye kustawi, yenye matunda, yenye rutuba. Neno la Mungu ni neno lenye uwezo wa kuleta matokeo pasipo na matokeo.